Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala bwana ameona mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwa umeamua kumwozesha Paula na nini na nini. Paula anakula bata Zanzibar, mama unaruhusu mtoto anaenda club na mwanaume, mtoto mdogo miaka 19. Kina Mwijaku analia, wanasema mimi na mtoto wa kike, dunia inaelekea wapi? Sijui nini nini.
Ni kawaida.
Lakini Kajala wewe unaona ni kawaida kweli? Sasa Kajala ameamua pia afunguke yake.
Anaongea kwake kutoka moyoni. Paula sio mtoto wa sasa hivi. Mimi nimeshatoka kwenye ile kauli ya utoto, nilikuwa namtetea zamani. Asili ni mtu mzima. Alafu nilikuwa naona kuna mtu mmoja aliweza kuelezea kwamba wanaosema kwamba anataka kwenda kusoma, mamake sema nenda nje. Na utaratibu wa kwenda nje mara nyingi kidogo inachukua time. Sio tu kuamka asubuhi na kumpeleka. Ile nchi za watu zile zina utaratibu. Sio kuamka tu asubuhi, Paula kesho shule unampeleka India. Wewe unajua utaratibu wa India ukoje? Kwa lazima ufuate hatua zote, apate mtoto kama ni vibali vyote vya kwenda kuishi kule India kwa muda fulani.
Nakubali. Nakubali.
Ndio maana mpaka sasa tunamwona bado yupo nyumbani.
Nakubali.
Lakini sio kwamba eti hatasoma shule. Shule anaenda, anasema anaenda kusomea nje, mamake anapambana kuweka mambo sawa, vibali vitu kama vile, ndio mtoto aende shule.
Nakubali. Da. Kwa hiyo manake Paula muda wote saa yoyote anakuwa ya pipa.
Anaondoka.
Na RAYVANNY huenda anaweza akampeleka mpaka shule pale.
Possible inawezekana, lakini anaweza kumpeleka mama yake, hata mama yake, mzazi kama mzazi.
Kwa sababu sasa anaenda chuo.
Unajua kuna mzazi unafika kwanza kuulizwa, unajua kuna sheria ya nchi unaulizwa we nani? We ni nani yake? You know I got it, my boy, you know me.
Mchumba wake. Mchumba wake.
Mchumba gani? Si nataka mzazi tupime DNA. Wewe unakuja kama nani?
Sasa mzazi apime DNA ya nini?
Unajua utaalamu wa nchi, kila nchi ina utaratibu wake. Huwezi jua. Natolea tu mfano. Kuna vitu vingine mzazi anatakiwa ahusike kwa asilimia 100. Umeona? Kwa hiyo ndio maana lazima tuseme
Watu wanaoana wanapelekana vyuo kijana.
sasa
Kuwa sasa hivi dunia hii sio ile ya zamani.
sheria ya Tanzania tu hizo kila huenda, lakini kuna mataifa mengine unajua lazima tukubali kila nchi ina mfumo wake. Unaona, wewe unaenda tu kishikaji shikaji, ya mimi ndio boyfriend wake, nimemleta mwanafunzi shule. Wewe kama nani? Tunataka mzazi. Hii ni sheria, hii ni nchi nyingine hii. Sio uje tu na kwamba boyfriend wake nimemleta shuleni.
Bwana Kajala, kitu ambacho ameweza kukiandika hapa ni kwamba binadamu usipoweza kumpa manufaa mtu basi usimdhuru.
Okay.
Yaani wewe kama unaona kwamba huna msaada wowote, huna mchango wowote kwa Paula, basi usimwongelee maneno ambayo yatamuumiza, yatamdhuru.
Kwa mtu fulani. Mabaya kabisa.
Unaona?
Kweli.
Anasema kama huna la kumfurahisha basi usimuhuzunishe.
Kama huwezi kumfurahisha, usitafute sababu ya kumkwaza.
Ya kumkwaza. Ni bora ukae kimya.
Kwa hiyo bora ukakaa kimya, maisha mengine yakaendelea.
Yeah.
Unaanza kumwongelea, kuona la kumfurahisha, unaanza kutafuta sababu ya kumchukiza, aumie, awe mtu wa huzuni, ndio unakuwa ni furaha yako. Umeona? Kwa hiyo Kajala anasema kwamba sometimes sio vizuri, haipendezi.
Alafu ujumbe kama tushagawahi kusoma, sijui ilikuwa kwa nani bwana?
Si ilikuwa kwa sishasahau, si kwa Paula, si kwa nani.
Mambo mengi. Uyasa kwamba ukiwa usimami naye kwenye mambo basi usimfanye adui.
Okay.
Anasema usipofurahi kwa neema zake, kwamba usipofurahi kwa neema zake basi usimhusudu. Anasema ukiwa humkubali basi usimfanyie fitina, na ukiwa huna la kumsifu basi usimkejeli.
Okay.
Alafu akaweka emoji za kuweka watu wameshikana mkono, maana tumekubaliana vizuri.
Nadhani tumekubaliana. Kwani
Sema Kajala bwana ni kamdada ambako kastaarabu sana, eti licha ya kukatukana sana lakini kako cool.
ni mstaarabu huyu mdada, lakini yupo kimya. Yaani ni mdada fulani ambao wanasema kafunzwa, anajielewa, afu ni mtu mzima.
Anajielewa.
Yaani watu wanamchukulia tofauti kabisa, lakini mimi naamini wale watu ambao wanaishi naye, wanamuhusu ni mwanamke wa aina gani. Yaani unajua ni mdada fulani, sema watu wanakuwa wanatafasiri, mtu anakuta anayefoka, unakuta yuko hata Lindi, mtu yuko Songwe, yaani mtu anakuwa analalamika Kajala tabia mbaya, si Kajala mzinzi, Kajala. Yaani mtu yuko mbali na Kajala lakini anajifanya anajua maisha ya Kajala kuliko mtu yeyote ambaye yuko karibu naye. Kuna watu ambao wako karibu, wanamfahamu, wanaoigiza naye mamuvi, hakuna aliyeamka.
Kina Dora anasema Kajala ni mtu ambaye safi mno.
Unaona mtu kama yule, wanashinda naye, wana location wafanyeje, wanahudhuria kwenye party zake.
Na anasema kipindi Kajala Dola huyo, anasema kipindi Kajala ameachwa na Harmonize pitia kipindi kigumu sana.
Sure. Lazima ni kwa sababu
Kwa sababu inamuumiza, alafu ni aibu, ni fedheha.
muda mfupi, yani uko masomo muda mfupi, afu tena Bora wameongeachana kwa sababu
Na Kajala sasa hivi kuja kupata bwana inaonekana itachukua muda, labda atulie kwanza eti.
kwa nini? Yaani mimi swala la kupata bwana hilo waga nasemaga mwanamke anaweza kuwa yupo kwako lakini ana mwanamume mwingine. Yaani waga tu ni chanzo cha kupush. Yaani unamsukuma, yaani unampush wewe, anaanguka kwenye mikono ya jamaa mwingine, sema nirudi.
Kwa unapopush mwenzako ana pull.
Anakuja
Kwa ni kupush na pull.
anavuta. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuhusu kuwa na mwanamke, kuwa na mshikaji mwingine ni kitu chepesi sana. Wewe na mpaka sasa hivi yupo na mshikaji. Ni unajua kitu kikubwa kwanza mjini unachoangalia ni ana muonekano vipi, yuko vizuri, lakini kwa hiyo unajikuta sasa hivi yupo tena na mtu mwingine. Sema tu ni kwamba labda kumweka public ndio inakuwa tena changamoto, kwa sababu utaendelea kuchafua image yake. Yaani ndio katoka tu sasa hivi hapa kaja tena kwa mtu fulani, katoka kwa Harmonize juice tu kaingia kwa mtu fulani, ndio maana hivi na hivi nini, unaona.
Ndio maana wanatufanya chini nini?
Kwa hiyo mimi naamini
Watu wana makasiriko sana bwana.
kama ni mahusiano atakuwa naye kwa sababu hapunguki na chochote. Ni mzuri, ana nini na maisha yake, anapambana kivyake vyake nini. Kwa hiyo wanaume pia wapo ambao wanapenda. Kwa hiyo wanasema kwamba wewe unaenda kudate na vijana kama wale wadogo wale miaka 24, 26, wanakupa nini?
Kwa nini wana?
Njoo utulie kwetu sasa. Kuna kutana na shikaji na miaka hata 48, 50, na pesa zake shapaki magari, yani na gari kama ng'ombe, yani shapaki magari ya kutosha. Kwa maisha yanaenda kama kawaida kabisa. Sasa
Tena chai milioni.
unawazaza nini? Sema labda kununua hata kiwanja Serengeti, mimi serikali mimi naweza kununua hata kiwanja mle katikati mle mbuga ya wanyama, nikakununua kujengea nyumba. Eneo la serikali, alafu ananunua mle katikati anajenga nyumba. Kila siku naangalia matembo, matwiga, manini katikati Serengeti mle au Ngorongoro, na kununulia mimi tunaweza kuishi mle. Kwa hiyo Kajala sivyo kwamba huwa hawaonekani.
Mtu hivi atakage hata kufanya interview.
Yaani hao ndio unasikia kwamba Arusha imependeza, waliopendezesha Arusha hawa wametulia. Dar es Salaam ni mji, waliotengeneza mji, unaona yale magorofa manini ndio hali sasa hawajulikani.
Imetulia.
Hata interview yako kumwona siku moja hata anahojiwa, ni aje vipi mzee? Wapo kimya, wako busy na biashara. Wao ndio michongo sasa. Nataka nitume bilioni 900. Yaani ndio hao, ndio wale mji, unaona mji wa Dar es Salaam unapendeza, magorofa manini manini. Hao unaona magorofa yale. Yale si majengo ya serikali. Unajua kidogo nchi hii ukiona majengo
Wanasema mameli kila siku anashusha mizigo bandarini.
ni za nani zile mizigo nafikiri? Hayo washikaji hao, umeona? Kwa hiyo ukiona usikia Mwanza si Loco City, si kuna boki la mji. Au hiyo wenye Loco City sasa yale magorofa unayoona ndio waga hata afanyaga hata interview hawajulikani maloki, lakini pesa walizonazo michongo zao ni trilioni.
Sasa nani manager wa Harmonize yule?
Yep.
Jembe Jembe.
Jembe ni jembe.
Watu wanaona kama falafala ambaye amekuja kwa Harmonize kula hela.
Yupo kwa Harmonize lakini kwake kule Mwanza yuko vizuri, anaheshimika, wanamnyoshea mikono, wanamsaluti. Kwa ndio hivyo, yapo wenye pesa ambao anataka wanawake ambao kidogo ni wana majina ila tu wenye nyama nini, atulie naye ale burudani.
Wako vizuri leo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.